Gadi oolan kutoka Cibdheeri bakka Buna fula isaan ejjaniit mishiinii dhaabaniif kamuuna kee taa'u boota buusan jaldeem mishiinii fuudhee balbal durnuudhaaf abboon wanuu qabate enfikee jira inni enfikees hin jiru, enfikees hin jiru. Naxariisti nurra argee bada warri keen ka Buuna akkuma beek eeltoo hata dhibkaan qaba jedhe fula hojjetuut lafaa lafa ogaadeenaati waan ka fuudhee nu gad dhufeen yoo arrammo fuunee nu hin paarliamenti geeffan maantaan isan gaafadha. Nu afaan waliin agarsiisin, waliillee hin sobin, waan beennullee hin wallaalin, dhugaallee dharin tochina mallee obboleeyyan tiyya isan kadhanne. Eeyman gurbaa eebbi qabu abbaat eebbiseef, tolkiitti eebbiseef, looniif gaalat eebbiseef, gadamsaat eebbise, towaat eebbise, waraabesaat eebbise, danqara sunii mishiin ijaareefi nami Rabbiin guddaan eebbiseef ka bineensi alaa eebbiseefi arkura dinneefi ardhaa ajju.
Yoo achi narra baate na dhiphisita, yoo an achi sirra bahe na si dhiphisa. Koot Eymo jaarra jaba gostiyya, koot Eymo jaarra musoomi obboleeskiyya. Jibichi korum tahu haadirra beekan jedh Booranii. Hujiin Eymoon hojjate ka kauntii torba ya mul'atte hin beektan. Kauntii cufayyuu gololche wal qixeesse hin beektan. Beesa sirkaala laalee hujii sun fula kee kaa'e hin beektan. Bireja namaa sa'an, bireja jaarsaaf jaartiin, bireja diqqaaf guddaan. Bunge keessa Eymo keen inshallah 2022 saniyyee. Yoo achi narra baate na dhiphisita, yoo an achi sirra bahe si dhiphisa. Koot Eymo jaarra jaba gostiyya, koot Eymo jaarra musoomi gostiyya.
Laaltan miiloo Soomalii ta Wajeer kee qubattu. Aadaan Soomalii guddinni dhibbi keessa 90 takka akkasiini dhaqankiin keen takkaani hojjaate laalt warri masarree MP warri gabbaafat eenyu gabbaas? Sultaanet. Certificate eenyu baas? Sultaanet. Guyyaa wannan affaayigin teeffattee gavana gabbaafat eenyu gabbaas? Sultaanet. Ogaadeenii ammutan hinta sultaan kee warra walti gad dhuftee watatoa mtu yao ambaye atapeperusha bendera ya kuwa governor. So ije sallaltan aadaa miiloo isaan dhibi keessum jiru moo keessum jiru? Keessum jirraani? Lammeeso sultaan 2019 gaaf baay'ee election kan hin beektan adoo sultaan dhimma hin fudhatin iyyuu maan ta'e kee bahee goswalti yaamee dhiiroo akkanaanini armaan hojii yaan hin balleenna, armaan hojii yaan hin midhaadde, gostan gargar hin dhiibina walti gadhoo wayidhe dhufe guyyaa kana gaadis baasee teeffate sultaanni madiin teeffatee irkeenne baadhaa uyyinni duraatu adoo ittiin kennin uyyinni qabatee agarreeni agartanii uyyinni qabate yaa agartaniiyyu duubi wanni geelbariis ahaanti aadaa nu keessa baane aadaa miiloo Soomalii kee jirnu keessa baan dhibiin hin jirtu. Isan miiloo isaan dhibi taa waa gabbaa baafatte nami gabbaasanii ofirra deem dhibiin hinum jiraane ammoo wanti gabbaas professionals warraallee fulum sultaanetti warra baatu baate teennini yoo ati laalte wanni sultaanetti irra jiran dhibiin hin jirtu. Hojja sultaanet arma kan karaan fuuldee badha bokkaan garanaa roobachumyaa saniitte hin gaafa yoom roobaniin hojja geetti gaafadh baadha waan sun inni si jedhe irra deebi gaafadh fulittiitti si ergan dhaqi gaafadhi waan kaan hin agarreet. Ati namoota hin gahin iyyuu lafa kaatee beektaa dusiisi atuttaan sultaanetti nama jiruu jira arma kan geelbarisi miiloo kam miiloo saddeetini miiloo jahan nam gabbaasuu danda'a. Geelbaris hojja miiloon tokko ilaa arjite geelbaris ta'a. Hin dhageettan isa waan jechuu jiru hin ta'a. Bas sultaanee saddeeta waan isaatii ibsa gallaal cuftiin arguu jirtani nama jiruu jira. Bas fulcufa siyaasaa Soomalii fulisiin ejjit hatta dibiddiillee sultaanki gad dhufee faatadi maree nam tokko wanni kaayee certificate kennee fide eemoo certificate sultaanki hin deemayyu.
Unajua Huwezi amuka tu na kutuma mtoto yote kwa duka kwenda kukununulia hata mkate. Lazima ile mtoto unajua hawezi poteza pesa, anajua hesabu, anajua duka iko wapi, na anajua baada ya kununua atarudishiwa pesa kiasi gani. Nafikiri ile mtu tumeletewa na Sultanate ni mtu anajua kazi ya bunge, anajua ile kazi anafaa, anajua shida ya community, na ni mtu ambaye anafahamu kila kitu kulingana na masomo, tajriba na pia commitment ya kufanya hiyo kazi, because he has already demonstrated the willingness, the ability and the competence to do this job. So that is why I am here in my capacity as the vice chairman ya Gelbo Council of Elders, na nawaunga mkono. Mungu bariki Gelbo, Mungu bariki watu wa Wajir North. Asanteni sana. Eymo bunge.
Ndugu zetu walisema kama family ya Gelbaris tulete candidate moja. Ningependa kusema hivi, kuna wakati tumekuwa na candidate moja katika family ya Gelbaris, lakini Mungu hajaandika. 1992 Sultan Abdullahi ndio alikuwa sole candidate ya jamii ya Ajuran, lakini Mungu hakuandika. 2013 Adan Umar Eno 98% ya jamii ya Ajuran waliunga mkono, lakini Mungu hakuandikia. Kwa hivyo sio lazima tuwe na candidate moja katika family. Vile vile kuna mandugu wawili ambaye waligombea kiti tofauti 2017. Wawili hao, mmoja ni Dr. Abdullahi na Ahmed Abdulsalam ambaye ni mandugu. Wakati walikuwa wanatafuta hiyo kiti, kila mmoja alikuwa anachukia yule mwingine, akidhani kwamba huyu akisimama ataribia yeye, na wote Mungu amepewa. So tungependa kuuliza, isiwe sharti lazima tukuje na mtu mmoja. Yale Mungu ameandika ndio iko. Kwa hivyo kama jamii leo tulikuja hapa kutawaza candidate yetu Eymo, na tunaomba watu wote waunge mkono.
Kama jiraan Geelbariis waa mid, candidatekeen waa mid qura, mid labaad ma jiro. Candidate yetu ni Abdiqaadir Nuurke Cusmaan. Ka maqaan isaan beektaniin Eymo jedhe. Ma maqasheen? Ajuuraan waaqla waalmegaa loo sheego kolley dhegeysa. Adduun kolley challenge lama waynay. Nabi Muhammad sala Allahu alayhi wasallam nin Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Adeerkiis Abu Jahl ayaa la kari waayey oo dhibay oo Qureyshaa dhibay oo ka saaray Maka ilaa Madiina. Marka 100% heli maysid, ilmaha dhashana kama helaysid, hataa xaaskaadana kama helaysid. Marka annagu go'aan baan gaarnay, mar labaad, mar saddexaad, anigu ceebma ma soo saarin, keligay ma aha, intaanoo ummadda Geelbaris waa diday raayood amaraan siiyey, fariistaan idhi, qofkoo ii keenaan idhi, kulli waxaa isku raaceen dhan kasta waa fiireen. Aka raxween ay sheegayeen ma fiiriseen? Haa, baarne haa gedi.
Ambaye sasa ni Abdikadir Nur Osman ambaye anajulikana kama Eymo. Sultanate imeongea, hakuna mwingine ataongea. Sultanate imeongea, Sultanate imeamua, Sultanate imeamua, sio? Na mnaona Sultanate, watu wote ya Sultanate na serikali yake, ya family yote. Kwa hivyo nafikiria hiyo ndio ile decision imefanywa na nashukuru sana. Na napenda kusema hivi, hii kiti kwa sehemu hii ya Buna mwisho ni 1974. Kwa hivyo lazima sisi kama familia ya Gelbo tuhakikishe kwamba kura yetu imepita sehemu moja na ndio tuweze kunyakua hii kiti. Pia nime launch hii manifesto ambayo inahusu mambo tano. Kitu ya kwanza ni elimu, na tunajua kwamba elimu iko chini sana Hapa Wajir North. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambayo tutashughulikia ni kushughulikia mambo ya elimu, kuhakikisha kwamba tuko na madrasa ya kutosha na kuna masomo pia kwa hizo kulingana na ile serikali. Ya pili ni mambo ya ardhi. Unajua tuko na ardhi ya kutosha, lakini vile inatumiwa si vizuri. Tuna mambo ya agriculture naona iko duni, lakini kuna sehemu nyingi ambayo tunaweza kufanya mambo ya kilimo. Kwa hivyo tutashughulikia hiyo, na pia vile tunalisha mifugo yetu lazima tuangalie ili tuhakikishe kwamba tunafuga mifugo inashughulikiwa vile inavyotakana. Ya tatu ni mambo ya livelihood ambayo inahusu maslahi ya wananchi, sababu ile umaskini, ile constituency ambayo iko chini wa Kenya hii nafikiria ni Magarini, baada ya hiyo ni Wajir North. Kwa hivyo lazima tushughulikie mambo ya umaskini katika sehemu hii na tuhakikishe kwamba tuna mifugo yetu inaangaliwa, kazi ya biashara kidogo kidogo pia inaangaliwa. Ya nne ni mambo ya kushughulikia mambo ya wakina mama, vijana na wale wasiojiweza. Kwa hivyo tutashughulika na hiyo, tuhakikishe kwamba wakina mama wetu, vijana wetu wamefanya groups na waweze kupata mkopo kutoka Youth Fund ama Women Fund. So hizo zote tutakuwa tumeshikilia. Ya mwisho ni mambo ya structure na systems. Ni lazima tuhakikishe tumeshughulikia mambo ya structure ya jamii. Sisi tuko na Sultanate, tulizindua Sultanate 2020 na kuna wengine walikuwa wanapinga mambo ya Sultanate, lakini sisi tunasema tutashughulikia Sultanate iwe na nguvu. Sultanate ikiambia sisi kaa chini, tutakaa chini. Ikisema wacheni kitu fulani, tutawacha. Kwa hivyo hiyo ndio ile system tunataka kushughulikia, tuhakikishe kwamba tuko na nidhamu, tuko na rule of law katika jamii yetu ya Jura.